Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza sana kamati zote mbili kwa kazi nzuri ambayo wamezifanya na kwa ripoti ambazo wamezitoa ambazo zimetoa ufafanuzi na uchambuzi wa kina wa masuala mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, inawezekana tukajadili mambo ya msingi na inawezekana wakati mwingine tukaingia kwenye siasa katika mambo ambayo hayastahili siasa. Kitu tunachokijadili hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mahesabu ya kamati hizi mbili, mahesabu yaliyokaguliwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kamati ya PAC na kamati ya LAC. Na hizi kamati kwa kawaida ndo zinafanya kazi kwa niaba ya bunge, kwa niaba ya sisi wote hapa katika kuchambua taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mapato na matumizi ya fedha. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilitaka kusema tu kidogo kwamba tunapozungumzia swala lolote, kuna vitabu vya uhasibu ambavyo ni vya msingi, ambavyo ndio vinatupa taarifa za kuzichambua. Na hivyo vitabu visipoonyesha chochote, ukichangia tofauti na hicho, utakuwa una jambo lako kichwani. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma kanuni za kimataifa za mahesabu, za utayarishaji wa mahesabu ya umma ambazo ni IPSAS, IPSAS ambayo tunaizungumzia sasa hivi imekuja na utaratibu kwamba tunatumia accrual accounting system. Na pengine nikilisema hili, Mheshimiwa Naibu Spika, watu wanaweza asielewe, nifafanue. Kuna misingi mitatu. Unaweza ukatumia accrual accounting system, unaweza ukatumia cash accounting system, unaweza ukatumia modified accrual accounting system. Sasa miaka yote ya nyuma, tulikuwa tunatumia cash accounting system ambao tulikuwa tunalinganisha fedha ulizokusanya na matumizi uliotumia, basi umemaliza. Unaposema accrual accounting system, maana yake mapato unayoiripoti kwenye vitabu ni mapato ambayo unaweza ukawa umepokea keshi, unaweza ukawa hujapokea keshi, lakini tayari huduma imeshatolewa. Unapozungumzia matumizi, matumizi tunayoyasema yanaweza yakawa ni matumizi ambayo tumeshalipa tayari fedha, na yanaweza yakawa matumizi ambayo bado hujalipa fedha, lakini tayari unadaiwa, unatakiwa ulipe. Sasa ukiyajua hayo vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, utazichambua hizo taarifa vizuri. Taarifa ya kwanza ambayo tunaichambua ni kitabu cha mali na madeni ambacho kinaitwa Statement of Financial Position. Kinaonyesha hayo. Na ili ukielewe hicho, uelewe mali zilizopo, elewa madeni yaliyokuwepo. Tarehe ile kwa tarehe 30 Juni mwaka 2017. Ndio maana tunaita as at 30 June. Kitabu cha pili cha muhimu ni kitabu cha mapato na matumizi ambayo tunaita Statement of Financial Performance. Katika hii tunaonyesha mapato yote tuliyopata, yale tuliyopokea, ambayo bado hatujapokea lakini tunadai, yote tunaonyesha. Ndio maana kwenye ripoti ile ya awali mlielekezwa kwamba kuna receivables. Receivables maana yake ni mapato ambayo tumeshatoa huduma bado hatujayapokea. Kwa hiyo hayo, kwa mantiki hiyo hayo ukiangalia kwenye exchequer huwezi kuyaona
Sitosikia.
kwa sababu ni mapato bado hujapokea. Vivyo hivyo kwenye matumizi. Kitabu cha tatu na cha msingi kinaonyesha mtiririko wa fedha.
yani cash flow statement. Sasa ukiunganisha cash flow statement itakavyoonyesha balance huku ilingane na kile kitabu cha mali na madeni, ile cash and cash equivalent inayokuwa reported pale. Ukiendelea kuchambua, kuna kitabu cha nne kinaitwa Changes in Equity. Kuna kitabu cha tano kinaitwa Budgetary Performance Report. Budgetary Performance Report ndio inatupa taarifa ya bajeti nzima ya serikali na matumizi yalivyofanyika katika mwaka huo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, unapokuja na hoja kwamba kuna trilioni 1.5 imepotea, cha kwanza tunakuuliza unatumia kitabu gani ambazo taarifa hizo zipo?
Taarifa, taarifa.
Ndio maana ukisoma kwenye vitabu vyote hivyo nilivyovisema, ukiongeza directors report, sijui ambao accounting officers report, notes, hakuna hayo. Na mtu pekee ambaye angeweza kutuambia hayo kwamba kuna matatizo ni CAG. Kwenye ripoti yake alipoileta hakuonyesha kama kuna tatizo. Haiwezekani CAG ambaye ni mtaalamu, ambaye na wataalamu waliobobea akaandika eti akaficha trilioni 1.5. Haiwezekani. Hiyo ni ya kwanza. La pili, kwenye kamati, ndio maana hoja hii tunayoijadili Mheshimiwa Mwenyekiti ni hoja ambayo imetoka kwenye uchambuzi wa mitaani ambao haupo kwenye misingi ya vitabu. Kwa mtu anayeelewa, ukichukua huu ukurasa waliochambua, hata hii ripoti ya kamati inayoongozwa na wenyewe wenzetu, ripoti hii kuanzia pale ukurasa wa 21, 22, 23 mpaka 24 wameonyesha maana ya reconciliation kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mmesoma hizi, mmezielewa? Inawezekana tunajadili kwa sababu hatujapata tafsiri ya hizi figures. Mimi naomba tuwe na muda wa kutosha wa kuchambua kilichoandikwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninafurahia sana napoona kwamba CAG hajaonyesha, kamati yenyewe ya kwao haijaonyesha, ambayo ndio msingi wa majadiliano ya humu bungeni. Kwa hiyo na maazimio yao walioyasema wameonyesha, waliuliza, je, fedha zilipotea? Wakasema hazijapotea. Sasa tunapoteza muda wa nini? Kwa hiyo hilo mimi naomba Mheshimiwa Naibu Spika liwe vizuri, lieleweke vizuri na tusitake kupotoshana. Lakini swala lingine ambalo nilitaka kusema, vitabu vinafungwa tarehe 30 Juni. Baada ya vitabu kufungwa kuna miezi mitatu. Miezi mitatu ile maana yake nini? Maana yake kama kuna matumizi mengine yako huko, kama kuna adjustment mnatakiwa mzifanye, ndio maana mnapewa miezi mitatu. Kwa mfano, unaweza ukawa watu walichukua imprest. Imprest hatuzitambui kama matumizi mpaka pale zinapokuwa zimekuwa retired. Sasa kwa hiyo ukija mwezi wa 9 ukifunga, na ukifunga mwezi wa 9 unapopeleka kwa CAG vile vinaitwa draft financial statement. Draft maana yake nini? Maana yake unapompelekea auditor akienda kakagua, kama kuna maeneo ya kurekebisha atakwambia karekebishe hiki, usiporekebisha nitakupa qualified opinion. Ukirekebisha hakuna hoja. Akikwambia fanya hiki ukafanya, hoja imekwisha. Ndio maana ya audit.
Catherine upo?
Sasa Hasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nafikiri kuna haja ya bunge lako tukufu kupewa muda wa kutosha na kupatiwa semina ya kutosha namna ya kuchambua hivi vitabu, kwa sababu tukilipata hiyo, mimi nadhani hata matatizo ya tofauti zetu hizi zitakuwa zimekwisha. Lakini nataka kusema tunafanya kazi nzuri, tunahitaji lakini kuwa na uchambuzi wa kisayansi na wa kina ili tuchangie vizuri, tuisaidie serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na ninawapongeza wote, asanteni sana.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.